Manake mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani.
Marejeo ngamani.
Nilipokutana na daktari kule wa meno, aliponitizama tu akaniambia hii ni saratani, kabla hajanipima.
Subhanallah. Kwa macho tu ulipotazama.
Nakumbuka nilikuwa na mke wangu, mke wangu akakasirika sana kweli, wakaniandikia kipimo, nikakatwa nyama, wenyewe wanaita biopsy, nikatolewa, nikapimwa, wakaona kweli nina kensa, na ile kensa imeenea, imeanza kuingia katika sehemu za ulimi. Wakasema kwamba lazima nifanyiwe operesheni, nikatwe hizi nyama zote zitolewe, sehemu ya ulimi wangu ikatwe na mfupa huu.
Wote na wenyewe walikuwa.
Wakasema huu mfupa pia umeguswa na kensa, inabidi utolewe wote.
Subhanallah. Saratani kwa watu wengi, wazungu wanasema ni death sentence. Ni kana kwamba mtu umepewa taarifa ya kifo. Hii hali ya kwanza wewe kuisikia wakati daktari anakutamkia kuwa una saratani, mlipothibitishiwa sasa kwamba vipimo vinaonyesha una saratani, wewe uliipokeaje taarifa ile?
Kweli nilishtuka, na ndio maumbile yetu binadamu.
Na.
Mwanadamu yoyote hata awe na imani ya aina gani, lakini kuna vitu havipendi.
Na.
Na moja katika vitu binadamu wengi hawapendi ni kifo, japokuwa ni haki yetu.
Kabisa. Na.
Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuleta ugonjwa isipokuwa ameleta na dawa. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani kwa sababu mtu umeamini, unaswali, unafanya hivi, unafanya hivi, unadhani kwamba utaachwa tu hivi hivi bila kupewa mitihani. Maana mtu unaweza ukapata mtihani alafu zikaanza kukujia fikra, nimerogwa, nimehusudiwa, nimefanyiwa ubaya, vitu vya ukaanza sasa uko kwenye mtihani, halafu unaingia kwenye mtihani mwingine wa kwenda kwenye shirki, wa kwenda kwenye dhana, wa kwenda kwenye hivi, ambao vitu vyote hivyo ni vitu vya haramu.
Ukaanza mtihani mwingine.
Leo sisi tuna magari kila siku yabadilishwa, leo manual, kesho automatic, kesho ya umeme, kesho ya betri, kesho ya petroli, kesho ya diesel.
Kesho automatic, kesho hivi umeme.
Lakini kutoka Nabillahi Adam mpaka mimi na wewe mpaka watakaofuata, hakuna modification ya binadamu. Ameumbwa na Allah. Kitu kikiingia kwenye pua utapiga chafya, ukishiba sana utatoa pumzi, ukila utakwenda hivi. Ndivyo mwanadamu alivyoumbwa na akawa amekamilika. Kwa nini wewe unaomba au mtu anakuombea Allah akupe umri mrefu? Si ushaandikiwa umri?
Kabisa.
Mbona unaombewa umri mrefu?
Upe umri mrefu.
Si ushaombewa afya? Mbona unaomba Allah akupe afya njema? Maanake Allah anazipokea dua za watu na akageuza yale ambayo amekukadiria au yakageuka kutoka huko alikokuumba, kwamba yeye alikukadiria na akajua watu watakuombea na Allah akabadilisha kile ikawa hivyo. Kwa hivyo mimi nimejifundisha jambo kubwa na nawahusia kila mtu kwamba katika maisha yetu tuishi vizuri na watu, ndugu zetu, majirani zetu, marafiki zetu, wazee wetu, wake zetu. Hawa wakisimama na wewe katika kukuombea, mengi sana utayaona mepesi, mengi mno utayaona mepesi, kwa sababu unaishi na wake zako vizuri, watoto wako vizuri, ndugu zako, majirani zako, na umepata tatizo, hawa watu wakamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi jambo lako litakuwa jepesi. Lakini unaishi na watu kiuadui, alafu watu wanaanza kusikia fulani ana tatizo, mwana kufilia mbali wewe.
Uzito wa mtu kujiombea, ile kuweza kubalance matibabu na tawakkul, kuweza kubalance matibabu na kumuomba Mwenyezi Mungu.
Nabillahi Ayubu aliumwa na alikaa kitandani mpaka ikawa mafunza wanatoa katika kiwiliwili chake.
Mwili wake.
Mimi hakuna mwaka ambao nitauweka katika historia yangu kama mwaka 2025. Huu mwaka si tu kwamba mimi nimepata tatizo la kuumwa, hata kidonda hakijapona, mzazi wangu anafariki, baba yangu mzazi.
Naam. Subhanallah.
Mashakani tutakuwa mama hamjui mwana.
Siku ya kufufuliwa waja tuogope sana.